Bismillahirrahmanirrahim. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ninawakaribisha katika channel yangu ya Fadhakir. Wale ambao ndio kwanza kutizama channel hii, bonyeza subscribe na kengele ili zikufikie mwanzo video za channel hii, na kama umependezewa unaweza kubonyeza like. Swali la leo hii ni kutoka kwa Umu Mansur anayeishi Dar es Salaam nchini Tanzania, East Africa, ambapo ameuliza kwa kusema kwamba mzee asiyeweza kufunga kibaba unatoa pesa au mchele? Nilivyofahamu swali lake ni kwamba anauliza, je, kama mtu ni mzee sana hawezi kufunga, je, inatakiwa kulisha maskini au kutoa hela au pesa? Shukran Umu Mansur kwa swali lako hilo. Jibu la swali lako ni kwamba ikiwa mzee huyo ni mgonjwa sana, yaani hawezi kufunga na madaktari wamethibitisha hayo, au kwa muonekano wake hawezi kufunga, yaani funga inamletea madhara, basi itabidi asifunge na amlishe maskini kila siku miongoni ya vyakula kama tende au mchele au ngano au chakula chochote kinachopendwa na kupatikana katika sehemu anayoishi, na inakuwa ni takriban kilo 1.5 ya chakula hicho. Na haifai kutoa pesa, bali wajibu ni kutoa chakula kabla au baada ya kufuturu na kumlisha maskini mmoja kwa kila siku ambayo hafungi, na hii ikiwa hayo maradhi aliyonayo hayaponi katika umri wake uliobakia, au kama ni mzee sana ambapo funga inamletea madhara, na Allah anajua zaidi. Hii ni fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.